Kwa majina anaitwa Ana Peter, natokea Mkanada hapa.
Karibu Ana.
Amina baba. Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea siku ya Jumatatu baada ya kutoka Jumapili ya kutegua mitego ya mitego ya adui aliyoiandaa mwaka huu na mipango ya kuandaa 2026.
Ndio.
Namshukuru Mungu baba. Nilikuwa niko maeneo ya shambani kwangu nafanya shughuli zangu za kazi. Wakati nataka kujiandaa kutoka, nikasikia sauti ikiniambia hebu geuka pembeni. Nilipogeuka pembeni nikakuta kuku amewekwa pembeni ya mpaka baba. Basi nilikuwa na mtumishi
Kuku ambaye amekufa yuko hai.
yuko hai baba. Ndio.
Amewekwaje? Ameshikwa mahali ama ikoje?
Yaani huyo kuku kuna sehemu mpaka wangu ni huu hapa na mwenzangu ni huu hapa. Kwenye njia tunapita wote wawili. Sasa huyu kuku kuna mti ambao ni mnazi ulikuwa umepandwa. Ule kuku akawa amewekwa pembezoni ya mbawa ya ule mnazi baba. Huyo kuku alikuwa ni mzima majira ya saa 2.
Na alikuwa haondoki hapo mahali.
Alikuwa haondoki, nikawa nafanya shughuli hapo hapo nilipokuwa nafanya shughuli zangu nilikuwa sijamuona. Ghafla niliposikia sauti hebu geuka pembeni, nilipomwangalia nikakuta huyu kuku amekaa hapa majira ya saa 2 haya. Wakati chini kuna mbolea. Imagine mbona hajashuka kuja chakula? Huyu ni kuku wa kawaida kweli? Mimi nikanyanyuka nikaondoka. Nilipoondoka nikafika njiani nikakutana na mtumishi mmoja tunayesali naye mahali hapa. Nikamwambia mama fulani, hebu njoo uone hichi kitu, mbona sikielewi? Akaniambia mtumishi, hicho kitu sio cha kawaida. Hilo ni jini litakuwa limewekwa hapo. Baba nikachukua picha nikampiga yule kuku.
Kwa hiyo umempiga picha mahali hapo.
Amina baba.
Pigie Yesu makofi kwa
Amen.
kila kilichokaa katikati ya maisha yako Yesu atakikamata tu.
Amen.
Hakitosalia. Kama umefika siku ya leo ujue kwamba kuna mambo yanaenda kutokea. Amen.
Amina baba.
Unawaambiaje watu wa Mungu wenye Karibu kwa ufupi.
Nina ushuhuda mwingine baba. Amina baba. Hapo hapo ilipokuwa ni wiki hiyo hiyo ya Jumatatu baba. Ilipita hiyo Jumatatu na Jumanne. Mimi nilikuwa nipo kwenye shughuli zangu, kwenye mizunguko yangu ya kazi. Wakati huo huo mwanangu akawa amerudi shuleni akiwa anaenda nyumbani. Alipokuwa anafungua tu mlango hivi, akasikia kitu kimedondoka nyuma. Alipogeuka akakuta baba kunguru amedondoka amekufa hapo hapo.
Naye amenasa tena.
Amina baba.
Unaye hapo.
Na kunguru mwenyewe ninaye baba.
Pige Yesu, ongeza makofi.
Amen. Amen. Amen.
Ongeza tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila vitakavyoendelea kupita kwenye anga lako vitakamatwa tu.
Amen.
Si ungeongeza zaidi kwa ajili ya utukufu. Ongeza tena kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Amen, amen. Unawaambiaje kwa matendo makuu Mungu jinsi ambavyo amenasa vitu vya kichawi katika boma lako na katika mashamba yako, na matendo makuu ya Mungu ambayo ametenda siku ya leo, na unawaambiaje wenye unakusikia?
Nawaambia baba wasiogope, maana kuna sehemu nilikuwa niko kwenye mizunguko yangu ya kazi. Kukaa kuna sehemu tumekaa kama watu wengi tu tabaka mbalimbali. Akatokea dada mmoja akasema hivi, mimi hapa nikisikia kitu chochote kinanigusa kwenye mwili wangu, nitakimbilia kwenye madhabahu ya Mungu karibu nasi pale Mkanada. Kwa sababu siku hiyo nilienda nikiwa mimi na mwanangu. Hawanijui, siwajui. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba yule baba anapanga watu kwenye ushuhuda. Nikamwambia yule baba hapangi mtu. Akasema kwa macho yangu mimi mwenyewe nimeshuhudia. Kwa sababu mimi yule baba simjui na wale watu wa pale ndani siwajui. Akasema kwamba kuna mtoto anaumwa. Nikawa mimi sijijui. Watumishi wakaniambia, we dada njoo, we mgeni nenda, we ndo mwenye mtoto wako anaumwa pale, nenda pale. Baba akasema namtaka mtoto. Mtoto alikuwa kule nyuma akaletwa mbele. Alipoletwa mbele, baba ulimwambia yule mtoto akapona pale pale.
Akapona saa ile ile.
Amina baba.
Kwa hiyo ulisikia shuhuda huko watu wakiwa wanazungumza habari njema.
Niko mtaani baba, huko ni watu wakawa wanazungumzia hizo habari na hawanijui kama ni mtumishi wa mahali hapa baba.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Wakawa wanasema kweli yule baba hapangi watu. Nikawaambia ni kweli yule baba hapangi watu. Neno linalotoka kwa Mungu ndilo lile atakalosema. Maana huwa hasemi kwa akili zake.
Amen, amen.
Amina baba.
Singeongeza kwa ajili ya utukufu
Amen.
wa Yesu Kristo ambao ameuachilia kwa ajili ya neema ya madhabahu hii.
Amen.
Amen.
The lady in front of us, she's Anna Peter.
Simama tu.
She came here during the prayers of overturning the plans of evil of our enemies, year 2026. And she has two miracles. One, she found a chicken on her garden, which was at the border. Secondly, her son found a bird at their residence, at their home. And she glorifies God for those two miracles. Amen.
Amen. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu.
Ungana nasi kupitia mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Prophet Joshua Mapesa.